Stephen Kagaigai amewashauri wanakikundi wenzake wa kikundi cha Amani na Upendo kilichopo kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera kuchangia ujenzi wa jiko la kituo cha watoto yatima cha Nyumba ya Malaika kilichopo mamlaka ya mji mdogo wa Rulenge. Aidha, Kagaigai ameyasema hayo wakati kikundi hicho kikitoa sadaka ya vyakula, mavazi na malazi kwa ajili ya kituo hicho kuelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya.
Kwa majina anaitwa Sister Apolonia Abeli, ni mkuu wa kituo hiki cha Nyumba ya Malaika Angels Home Rulenge Ngara, na tuna ukarabati mwingine wa jiko la gesi. Tumefikia hatua fulani. Kuna jengo pale nyuma lina rangi ya bluu, ndio tumeshalitengeneza, liko hali ya kuanza kutumika, lakini bado hatujaleta majiko na mitungi kwa ajili ya kuanza matumizi.
Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha sisi sote kufikia siku ya leo, lakini pia aliyesababisha safari yetu kuwa salama mpaka kufika hapa. Lakini cha pili, mengi yameongelewa, amepongezwa sana aliyeleta wazo la kuanzisha umoja huu mpaka tumefikia hatua hii, na mimi naungana na wote kumpongeza Bwana Jovin. Bwana Jovin, wewe na mimi kupongeza wewe na familia yako, kwa sababu familia isingekupa ushirikiano ungekwama. Lakini wapongeze wanagrupu wote ambao mlikubali kupokea wazo la Jovin mpaka tumetengeneza na uongozi. Sasa tuna mwenyekiti mahiri kabisa ambaye mnamuona jinsi anavyotuongoza. Tuna katibu, tuna mhasibu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kupongeza sana. Sasa kama nilivyosema, mengi yameongelewa, lakini nadhani kuna sehemu tunahitaji kuchukua hatua mapema. Sisi kama kikundi tumefanya mema mazuri, tumeleta vyakula, tumeleta magodoro, tumeleta mashuka, tumeleta mablanketi. Sasa hapa sister ametupatia changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili, na nyingine kwa nilivyosikiliza zinaonekana zinahitaji ufumbuzi wa haraka. Sasa kubwa ambalo nimeliona ni swala hasa la jiko. Maana tumeleta vyakula, lakini sasa vyakula vitapikiwa wapi? Sasa mimi nilikuwa naomba nishauri wana group, tujinyime tena kwa ajili ya hawa watoto wetu. Wakati sister naelezea, mimi nilikuwa nalengelengwa na machozi, kwa sababu haya mambo mengine uyasikie tu, unapoyaona ndio unapojua uhalisia. Kwa mimi nilikuwa natamani sana kama hili group tungeweza kuchukua jukumu, tukasema hii milioni 21 tupate namna ya kujinyima ili jiko tulitengeneze, endapo itawapendeza. Kwangu mimi naliona kama wazo kusudi kwa kweli tuonekane sawa tumetimiza lile lengo la maandiko. Kwa mnapowajali yatima na wajane kuna thawabu fulani mnapata. Sijajua kama niko sahihi. Bwana Sudi Saidi, niko sahihi? Unapowajali yatima na wajane kuna thawabu fulani unapata. Sasa mimi nilikuwa nadhani kama tunakubaliana, kama tunaona inafaa, ni shauri, nipendekeze na kushauri tuchukue jukumu la kutengeneza hili jiko. Tutachukua muda gani hiyo sijui, lakini kama mtanikubalia, sijajua kama nitakuwa sahihi ninaposema hivyo.
Haina shida. Nimepokea.
Kuna ambao unaona ni sahihi jamani?
Uko sahihi.
Kuna ambao mnaona ni sahihi?
Ni sahihi.
Basi mimi nimesikia sauti kama ni nyingi, na sauti za wengi wanasema ni sauti ya Mungu.
Eh, ni sauti ya Mungu.
Kwa maana hiyo hii imepita. Sister, tunaomba tuachie hili. Sister uko wapi? Tunaomba tuachie hili, hatutakupa ahadi ya muda. Tutaenda kuanza kujipanga. Nadhani mhasibu wetu atatengeneza mkeka kama ambavyo amekuwa akifanya. Alafu tutaahidi taratibu taratibu, tukishakamilisha tutamtuma mwenyekiti wetu na katibu pengine labda na mwasisi, alafu atakuona ili tuone kama tunaweza kutengeneza hilo jiko kwa ajili ya kutimiza angalau kumaliza mojawapo ya changamoto ambazo zinakukabili.
Baada ya hayo, sijajua kama mama una neno, lakini nikupe nafasi useme kidogo kabla sijarudisha maiki kwa mwenyekiti. Mama, karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufikisha hapa na kutupa uzima. Pia nawashukuru wana kikundi wa Amani ambao wameendelea kuguswa na kutambua kwamba kuna changamoto au kuna watoto wenye changamoto mbalimbali, na kwamba tuendelee kuwaona nao ni sehemu ya familia zetu, kwa sababu watoto wanapokuwa katika maeneo haya, wanapokuwa peke yao, wanaokosa upendo wa wazazi. Lakini tunapokuja kama hivi, nao wanatambua kumbe nao ni sehemu ya familia zetu, na wanaona kwamba tunawapenda na tunawajali. Niwaombee tu wana upendo, tuendelee kuwa wazima ili tuendelee kutambua na kuendelea kuwapenda hao watoto. Asanteni sana.
Basi baada ya mama kumaliza, naomba nikabidhi ili andiko la sister kwa mwenyekiti. Jamani, hili ndio andiko la mahitaji ya kujenga jiko. Naomba nikabidhi kwa uongozi kwa ajili ya utekelezaji. Asanteni sana.
Kutoka hapa katika mamlaka ya mji mdogo wa Rulenge, Anko G, Simamia TV.